Wakulima mkoani Katavi wameoneshwa kutoridhishwa na bei ya ununuzi wa mahindi iliyotolewa na Wakala wa Hifadhi ya Chakula Nchini NFRA ya shilingi 500 hadi 600 kwa kilo moja katika msimu wa 2024/25 kwa madai ya kuwa haikidhi mahitaji. Wakizungumza na Daily News Digital kwa nyakati tofauti baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua mfumo mpya wa ununuzi wa mazao kidigitali na kusema bei hiyo inawanyonya wakulima kwa kuwa haiendani na gharama za uzalishaji.
Tunaiomba serikali kwa vile imetupa upendeleo Katavi, imetuletea fursa hii, ituongezee angalau bei iwe shilingi 700. Tunakuomba Rais Samia Suluhu Hassan utuongezee bei iwe 700. Tuna changamoto wakulima na wafanyabiashara vile vile. Bei ya pembejeo iko juu sana.
Mwaka jana tuliuza 700 700 kilo, lakini huu mwaka tumeuza 600, ndio bei walioitangaza.
We kama mkulima unasemaje kuhusiana na hii bei sasa?
Hiyo bei kidogo hairidhishi, ingefaa wapandishe kidogo, maana mbolea yenyewe tunachukua kwa bei kubwa. Kwao wanapouza kwa bei kama hii hapo, tunakuwa wakulima kidogo tunanyongwa, tuko chini. Kwa bei kidogo haikizi, bei inatakiwa iongezeke kidogo, angalau basi ifike hata 770, 750. Kwa hiyo bei hapo kidogo wametunyonga kwa 600.
Hali ilivyokuwa ilivyo sasa hivi, shilingi 600 ni bei ndogo, kwa sababu mahindi yalikuwa yameshafika mpaka 52,000 mpaka 55,000 ni bei ndogo. Lakini sasa kwa sababu serikali imepanga namna hiyo, bado tuendelee kuiomba serikali, kwa sababu serikali ni sikivu. Nadhani inaweza kaangalia kwamba kutokana na hali ya soko jinsi ilivyo, inaweza katuongezea pia ikawa shilingi 700 hata 750, ili wakulima tuendelee kunufaika zaidi, kwa sababu tunaendelea kufurahia matunda ya serikali, lakini pia matunda ya rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu.
Hata hivyo, Rais Samia ameutangaza mkoa wa Katavi kuwa kanda maalum ya ununuzi na uhifadhi wa chakula, huku akiwataka wananchi kutumia fursa hiyo kujinufaisha kwa kujiinua kiuchumi.
Mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu ni rahisi kwa mkoa huu kuweza kununua mahindi ndani ya mkoa au vyakula ndani ya mkoa, wakanunua na mikoa ya jirani, tukahifadhi na tukaweza kusafirisha, kwa sababu reli iko hapa nyuma tu, tukaweza kusafirisha vizuri kwenda aidha nje ya nchi au kwenda Dar es Salaam kupakia kwenda nchi zingine. Kwa hiyo niwaombe sana sana ndugu zangu, sana sana sana, tujielekeze kwenye kuongeza tija, tujielekeze kwenye uzalishaji ili mkulima anufaike, serikali inufaike, taifa kwa jumla linufaike.
Kwanza nishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia kanda. Maana sisi kama wakulima, lakini pia hata wafanyabiashara tulikuwa tukiteseka kwa muda mrefu, tulikuwa tunakuja tunauza mazao yetu tunategemea, kwa sababu kanda yetu tulikuwa Sumbawanga. Lakini saa hii sasa tumepewa kanda maalum kabisa ambayo tumeambiwa tumepewa zaidi ya karibia tani 42,000, kitu ambacho kitatusaidia sana sisi wakulima wa Katavi ili tuweze kunufaika, kwa sababu tani 42,000 sio kitu cha kawaida, lakini pia tutakuwa zinatuhusu sisi wenyewe. Tofauti na zamani tulikuwa tukipewa tunategemea kanda ya Sumbawanga. Sasa hii itatutegemea sisi wakulima wa Katavi ambao tunanufaika, na sisi kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kazi kubwa ambayo imeifanya.
Aidha, Rais Samia katika ziara yake ya kikazi mkoani Katavi pia ametembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi na kuzindua jengo la ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, ambapo amesema serikali itaendelea kuboresha miundombinu kwenye sekta mbalimbali hapa nchini. Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.